Mida hiyo ambayo ameweza kuitamka. Lakini kwa hivi sasa, mtazamaji, najua kama alivyokuwa nakufahamisha hapo awali kwamba kuna mengi ambayo yameweza kuzungumziwa kuhusiana na maelewano haya ambayo yametiwa sahihi katika siku ya leo, mkataba wa maelewano. Na kwa hivi sasa kabla nielekee katika eneo la Kisumu ili tuweze kupata wakazi wa Kisumu wamesemaje kuhusiana na hilo. Tuelekee Kisumu tujue wakazi wa Kisumu wanasemaje.
Naitwa Linet, mkaji wa Kisumu. Okay, chenye naweza kusema upande ya baba kurudiana na Ruto, naweza kushukuru sana baba, amefanya kitu mzuri sana. Unajua kila siku watu tunajuanga kitu yenye baba amesema ni kitu ya ukweli na tena ameshaangalia vizuri. Hiyo ndio sababu imefanya amerudi kwa serikali. Alafu Mr. President pia ameshafanya vizuri, akachukua watu wetu, amewapea kazi mzuri sana kwa hizo vile amepeana hizo watu wetu kama wakina Mbadi saizi at least wanafanya kazi vizuri. Sasa chenye naweza kuambia baba, angalia watu wako na usiangalie watu wa Kisumu peke yake ama Nyanza peke yake. Angalia kila mahali. Ukishaangalia kila mahali, hii maneno yenye watoto wanauawa kila siku, unasikia mtoto ameuawa, matiagas, mabunduki, mapolisi wanarusha tu bunduki vile wanataka hivyo, at least ukomeshe. Alafu tena hapa Kisumu saizi, biashara ya Kisumu saizi ni mbaya kabisa. Unapata wao makanjo wanakimbiza watu usiku na mchana. Hizo hatutaki baba, komesha. Alafu secondly, at least unini uweke hapa Kisumu ikae mzuri, uangalie vile unaweza kuongea na Mr. Ruto, at least Kisumu ikae mzuri. Secondly, maneno ya SHA. SHA inatakana uangalie vizuri kwa ajili SHA haifanyi kazi. Haifanyi kazi kweli. Baba, hebu angalia hizo maneno ya SHA. Tukirudi kwa madawa hizi za Trump, madawa hizo siku hizi hakuna. Hebu jaribu ende ongea na Trump, wewe ni mwanaume, unaweza kuongea na Trump akusikie vizuri, ili at least madawa zikuje, watu wakuwe vizuri. Mr. Raila, nimepongeza sana vile umerudi kwa Ruto, mfanye kazi kwa bidii.
Kwa majina naitwa Priska Nyangu. Mi ni mkaaji wa Kisumu. Nafanya kazi Lake Market. Kile naweza sema kuhusu Raila na Ruto, warudi washikane pamoja na kazi iendelee na wafanye kazi mzuri, na huku Luo Nyanza pia iendelee kuinuka juu. Tumekuwa chini kwa muda mrefu. Kile tena naweza sema ni kuwa Raila na Ruto washikane pamoja, watembee wakienda Amerika pamoja, ndiyo watengeneze hii maneno ya dawa ya HIV na hii dawa ya nini na hii dawa ya malaria zirudi, wasaidie watu wa Afrika. Sana sana Kenya, sana sana Luo Nyanza wasaidiwe, ndio hizo madawa zifanyaje zirudi huku.
Kwa majina mimi ni Vincent Ofafa. Hiyo njia ya Raila na Ruto kuungana pamoja, mimi na support kabisa, manake Raila ametoa mbali sana na bado ako uhai na bado ako strong, baba ako strong kabisa. Hata 2027 Ruto anaweza msupport akuwe president. So mimi sioni shida hapo, manake ukiangalia kila serikali kutoka kwa Moi, kila serikali ya nini, wakati ambapo serikali inaenda kuanguka ni baba ndio wanaangalia ninasaidia serikali. So ni sio kitu yenye hatujazoea, ni kitu yenye tumezoea Raila kusaidia serikali, kila serikali, hata ile yenye ilipita si Raila alisaidia. Ningependelea kama wanaweza ongea na nini president wa US Trump, kama wanaweza ongea hii mambo ya nini ya ARVs sana sana warudishe, manake ukiangalia zile vifo zenye zinafanyika hapa Kenya we nini most of them zinatoka kwa nini accident, unapata HIV inachangia sana. So kama hizo ARVs zinaweza rudishwa, unaweza shukuru sana. So mi na support hiyo kitu 100%, na Raila mahali anaenda ndio sisi pia tunaangalia kama hapa Nyanza.
Jina naitwa Steven Manyala. Hii mambo ya handshake naunga mkono kama mkaaji wa Kisumu, kama supporter wa Raila Odinga. Siwezi pinga kwa maana kuanzia kitambo tulikuwa tunaruza mawe mpaka wakatupatia jina ati Wajaluo na kazi yao ni kuruza mawe. Tumeacha kuruza mawe. Saa hizi tunataka development. Raila akiingia kwa hii serikali, atengeneze hii serikali, wananchi wapate chakula, wananchi wapate pesa kwa mfuko, watoto waende shule, watoto wapate basari pia. Naunga hii mkono hii muungano ya Raila Amolo Odinga. Siwezi pinga Raila. Raila akisema left, mimi naingia left. Akisema right, mimi naingia right. Hakuna haja nipinge Raila Amolo Odinga, kwa maana Raila ndio kiongozi wetu, hakuna kiongozi mwingine Afrika mzima.
Hakuna kiongozi mwingine Kenya mzima, hakuna kiongozi mwingine. Mimi nafuata Raila Amolo Odinga. Tunaomba watu wa Kenya tuunge mkono hii muungano. Hakuna haja tupinge. Kila saa tunapinga, tunapinga, tunapinga. Sisi tunataka waungane, tufanye development. Kila county, kila province, tunataka kila nchini Kenya tupate ile kitu ambayo inaitwa development, lakini tuunge mkono. Kupiga kelele kila saa, tupige Ruto kelele, sijui kelele pande hii, kelele pande hiyo, hiyo hatutaki. Tunataka tuungane, tukae chini, tutengeneze Kenya, Kenya ikuwe sawa sawa.
Claudio Chieng, mimi mtu wa Kisumu. Mimi hapa ndio nyumbani kwetu hapa. Lakini nimeshukuru sana vile Raila ameingia kwa serikali na natamani aingie kwa serikali, lakini atutengenezee uchumi ya Kenya. Tunaumia, hata sisi wananchi tunaumia. Hata kama tumependa tunacheka ati ameingia kwa serikali, lakini sisi tunaumia. Wengine wanafurahi, lakini wengine wanalia. Mimi napenda Raila, lakini ni mtu wetu, atuangalie maisha yetu. Angalie maisha yetu, asiaone tu hata kama tuko hapa ati tunafurahi bila ameingia kwa serikali. Tunaona tu yani vita ndio tutaki, lakini tumezoea na vita. Lakini angalie nyuma penye ametoka, asiangalie mbele anaenda na huyu jamaa. President tumejua president pia kichwa yake ni ngumu. Lakini tumeamua Raila hata kama tuko na sisi pia tuko na yeye tu, lakini angalie maisha yetu.
My name's are Austin Omondi Makamu. I'm the Broad-Based Director, Western Kenya Region. I would like to thank Baba and Mayor William Ruto, the President of the Republic of Kenya, for their handshake to move Kenya forward. And Kenya, all Luos in Kenya, all Kenyans, all government in Fluxity should go on with working with the President and our Prime Minister Raila Amolo Odinga to make Kenya move. This thing like SHA, this thing of adoption, these things of corruption should be out. Kenya should move with the way forward, and our people should support the broad-based government under Baba and William Samoei Ruto. Asanteni sana.
Na mtazamaji, na baada ya kuweza kusikia kauli kutoka maeneo ya Kisumu.